Mkaguzi Msaidizi wa Jeshi la Polisi Kata ya Malambo Wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu, Leyla Mhando amewataka wanaume wanaofanyiwa ukatili wa kijinsia ikiwemo kupigwa na kunyimwa unyumba na wake zao majumbani kwenda kuripoti polisi. Amesema wanatakiwa kwenda polisi kutoa taarifa juu ya unyanyasaji huo wa kibinadamu katika dawati la jinsia ili wahusika wachukuliwe hatua za kisheria. Mkaguzi Msaidizi wa Jeshi la Polisi Kata ya Malambo Wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu, Leyla Mhando akiwa kwenye kikao na viongozi wa serikali za mitaa amewataka wanaume wanaokung'utwa na kunyimwa tendo la ndoa na wake zao kutokuogopa kwenda kuripoti polisi ili wahusika washughulikiwe kulingana na sheria za nchi. Mhando amesema ukatili wa kingono, vipigo, saikolojia na ule wa kiuchumi unapaswa kudhibitiwa kuanzia ngazi ya familia, vinginevyo unaweza kusababisha vifo na ulemavu dhidi ya ubinadamu. Wanaume mwisho wa siku na wenyewe wamepata mtetezi wao, kwa sababu tumezoea masuala ya unyanyasaji wa kijinsia yanakuwa yanatokea tu kwa wanawake peke yake, lakini pia kwenye jamii zetu tunashuhudia baba kabisa mtu mzima anapigwa na mama na hawezi kusema chochote na hawezi kushtaki popote, au baba ananyimwa unyumba lakini ndio hivyo amenyamaza, mwisho wa siku anaishilia kuchepuka. So wamepata mkombozi wao huyo hapo kutoka Simiyu, ni msaidizi wa jeshi la polisi Bi Leila, ambapo amesema yote yule anayefanyiwa ukatili wa kingono na kisaikolojia na kiuchumi aweze kuripoti dawati la jinsia, na tunaweza kujua hizo kanda za huko kidogo pia zimekuwa na changamoto kwenye masuala ya kifamilia. Na hapa napitia baadhi ya wadau wa Instagram. Huyu hapa anaitwa Selebobo anasema, na kama anayekunyima ndo anapokea malalamiko kituoni utafanyaje? Hapa anaitwa Mkorofi anasema kwamba mnataka kuja kumkamata wife mumpeleke sero, mkamuulize kwa nini ananyima, na asipotoa ushirikiano apelekwe mahakamani afungwe jela. Hivi mnajua raha ya kitoweo nyie au mnajua kila kitu pingu? Kwa haki akininyima nyima mimi ndo naona raha mnavopambana kuomba mzigo. Wadau wa Insta kidogo ni hatari, yani ni noma. Huyu hapa anaitwa Jacqueline Mde anasema watoe hela, shida wamekuwa bahili sana. Anawaambia wanaume watoe pesa. Wanaume mnakuwa mabahili ndio maana mnapigwa na wake zenu, mwachi pesa za matumizi. Kwa hiyo mama naye anaamua kuchukua hatua ya kukuadhibu, kukupiga. Huyu hapa anaitwa Miraji anasema inawahusu nini jamani kama sio kuingilia maisha ya watu jamani? Nyewe mnajua kwa nini hapewi mzigo? Hapa anaitwa Sifa anasema haya yanawakuta wanaume wengi, sema tuna uchuna tu, inabaki siri ya ndani, unaishia kwa maumivu tu. Huyu hapa ameweza kutoa moyoni kwamba ni kweli wanaume wengi wanafanyiwa ya matendo, lakini mwisho wa siku anaogopa kusema kwa sababu atadhalilika. Yaani unamwambiaje mtu nimepigwa na mke wangu? Afadhali hiyo ya kunyimwa unyumba kidogo unaweza ukawashirikisha watu, lakini swala la kupigwa kidogo hapo ni changamoto. Tonyo Montana anasema kumbe kimetoka kwenye ubavu wangu kinifanye niombe msaada mimi kabisa. Huyu hapa amesema kiumbe kilichotoka ubavuni mwake hawezi yani hakiwezi kumpelekesha hata kidogo. Huyu hapa anaitwa Malaika anasema mwanaume yupi wakati michepuko wanao kibao? Kumbe saa zingine wanaume nao wanapigwa kwa sababu ya michepuko. Yaani michepuko huko nje ni mingi, mwisho wa siku anashindwa kuhudumia familia na vitu kama hivyo, kwa hiyo inabidi apigwe ili akili ikae sawa kidogo. Hao ni baadhi ya maoni ya wadau wa Instagram, wengi wameweza kuungana na Afande huyo, lakini wanawake na wenyewe wameweza kutoungana na Afande na kusema kupigwa kwa wanaume ni haki kabisa, kwa sababu wanakuwa ni wabahili, wengine hawaachi pesa za matumizi na vitu kama hivyo. Vipi kwako wewe mdau wetu wa Ink Media? Tutumie maoni yako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Instagram Ink Media TZ, TikTok Ink Media TZ, YouTube channel Ink Media TZ, bila kusahau kubonyeza alama kengele wa kwanza kupata update zetu mbalimbali.